Wito umezidi kutolewa kwa wazazi kuhakikisha watoto wao wanajihusisha na shughuli zenye tija zinazokuza maarifa, vipaji na maadili badala ya kujiingiza katika mienendo isiyofaa. Washikadau wa elimu wakizungumza mjini Mombasa wakati wa mashindano ya kitaifa ya Pearson Multilingual Championships yaliyoshirikisha zaidi ya wanafunzi 600 kutoka shule mbalimbali nchini, wanasema mashindano ya lugha nyingi huwapa wanafunzi fursa ya kuendeleza ujuzi wa mawasiliano, kujiamini na kujifunza tamaduni mbalimbali. Aidha, wanasema mpango huo unaendana na malengo ya mtaala wa CBC unaolenga kukuza vipaji na stadi za wanafunzi nje ya mazingira ya kawaida ya darasani.
It has taught me how the world is very diverse, and it's helped me on a personal level. For more, I feel more united with other people.
It brings a sense of unity, it brings a sense of togetherness when we all speak the same language or when we are all able to understand each other through different languages.
I would really like them to come and participate in the Multilingual Festival because, number one, they can get scholarship in such foreign countries like Germany, France, and for them to be studying there, they really need to speak the language.
Our Kenyan students could go and study in China because they've learned Mandarin. They could go and study in France because they have learned French, and they fit in there because for language, we don't just believe it is the language itself, but it also involves the culture.
It's not just about teacher-centered, but it is about learner-centered, where that every learner is now exposed. And you see, when you go and you meet with some learners who cannot even speak in English, and they only know the language, the origin language, maybe Spanish, Mandarin. But now with learning with multilingual, you learn more languages. You can be able to mingle.